Story ambayo ilikuwa ni kubwa wakati mahusiano yenu yanaenda public na watu wakiibeba sana ni namna ambavyo mmeintroduce mahusiano yenu kwamba Elton haishi na maambukizi, lakini mpenzi wako ambaye ni Sherii anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ilikuwa ni story kubwa sana, watu wakasema da, huyu jamaa ana ujasiri gani? Ilikuwaje? Tuanzie hapo kwanza. Ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kukubali kwamba huyu mwanamke anaishi na virusi vya ukimwi, lakini anakuwa mwanamke wangu na nitaishi naye kwenye maisha ya kimapenzi?
Ila kwenye upendo kuna urahisi wa vitu vingi kaka. Yani kwa hiyo vitu vingi vilitokea kwa sababu ya ule upendo tu. Sawa. Hamna kitu kingine ambacho kilikuwa cha ziada, umeona. Na kwa swala la ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu kwa upande wangu kuishi na yeye ama mpaka kuamua kuwa naye kwenye mahusiano vile muda wote ambao tulikaa, haikuwa kitu ambacho kilikuwa kigumu kwangu. Sawa, haikuwa kitu ambacho kilikuwa kigumu, and to be honest mimi nilikuwa nimejitoa kwa chochote kile. Sawa, si nilikuwa nimependa bwana. Kwa hiyo ilikuwa kwa chochote. Nisikudanganye, mimi nilikuwa tayari kwa chochote. Yeah, nilikuwa tayari kwa chochote kabisa. Yeah, kwa hiyo haikunisumbua, haikuwa ngumu kwangu kuishi naye ama haikuwa ngumu kwangu kuamua kuendelea kukaa naye. Yeah.
Wapo ambao wanaamini kwamba pengine ni stori za kimitandao, kwamba inawezekana kwamba wewe pia unaishi na maambukizi au yeye pia hana maambukizi. Yani ni aina tu ya trending story ambayo mmeamua kuitengeneza. Ukweli uko wapi kwenye hili Elton? Tumepata nafasi leo ya kukaa na wewe, nadhani kuna vingi ambavyo utatueleza uhalisia wake.
Yaani kaka, kitu ambacho mimi natamani sana Watanzania wengi ama watu wengi sana tukitoe kwenye akili zetu. Sio kila ambacho kinakujaga mtandaoni ni kiki. Trust me bro. Kuna watu wengi sana maisha wanayoishi ndio wanayoishi. Sio kiki ama sio uigizaji. Sawa. Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kinazungumziwa kuhusiana na mambo ya afya kilikuwa kimenyooka kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Sawa. Mimi niko negative, ambaye nilikuwa naye alikuwa positive. Sawa. Mbona hivyo vitu viko, mimi nilikuwa tunaenda hospitali, kila baada ya muda fulani wakati wa kuchukua dawa tunaenda wote hospitali, watu walikuwa wanatuona huko. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho kipo si na, mpaka leo inawezekana anafanya kazi zake vizuri huko alipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, sio vitu vya story.
Inawezekana watu wengine sasa wanakuwa hawaamini kwamba story ya wewe kusema kwamba wewe huna maambukizi, yani pengine ni mchezo tu umeamua kuchezeshwa.
Hamna kwamba na mimi ninavyo. Mimi siku okay, tutafanya hivi. Siku moja tu mimi nikiwa tayari mzee, nitakuita, tutakuja tutapima hapa labda. Siku nyingine, lakini sio leo. Ya, ama hata kama kuna mtu ambaye siwezi kuruhusu tu kila mtu. Tutakuja tutapima. Nitakuja nitapima siku yote, nitakuja nitapima live kabisa na watu wa kuangalia wataangalia. Kwa sababu hiyo kitu kuna namna moja, sijali watu wanaongea nini, ila kuna namna moja ama nyingine kuna watu wanataka kufanya vitu vyangu viwe vigumu. Unajua mtu ili uweze kufanya naye kazi ama kuna wengine ili uweze kukaribiana nao inabidi wakuamini kwa namna moja au nyingine. Sawa. Kwa hiyo naona huko watu, oh, sijui na yeye amepata ama na yeye anao na nini. Sawa. Watu wako wanaishi huko na wanaishi poa sana. Kwa hiyo mimi sina, ila hata kama ningekuwa nao tunaishi mzee.
Yeah, isingekuwa shida.
Isingekuwa shida yani. Sababu mimi nimeishi na mtu ambaye anaishi na maambukizi. Kuna ndugu zangu kibao huko wako wanaishi na maambukizi. Kuna watu kibao kwenye jamii zetu wanaishi na maambukizi. Wengine ambao wanajitambua uwezi hata ukajua kama wako positive. Kwa hiyo mimi hainipi shida kabisa. Ambaye anaamini kwamba sina aendelee kuamini, ambaye haamini na yeye aendelee kuamini ambavyo anaamini.
Ni muda gani sasa umepita tokea mahusiano yenu yafike tamati?
Sio muda mrefu, sio muda mrefu sana. Si umeona bado hata na mimi ndo narudisha rudisha nyama. Sio muda mrefu sana, kama miezi miwili hivi.
Yeah, kama miezi miwili.
Yeah, sio muda mrefu kaka.
Yeah. Una maana gani ukisema sasa hivi ndo unarudisha rudisha nyama, yani kwamba baada ya kutoka kwenye hayo mahusiano?
Yes, unasema unafuatilia bwana, comment zinasema huko kila kitu, yeah. Au yeah, ukienda hata kwenye page zangu si unaona bwana. Yeah, kwa hiyo kuna
Yaani kwamba stori za watu ndo zilizokukondesha sasa, au ni hayo mahusiano? Maana umeniambia sasa hivi nyama ndo zinarudi rudi Elton, maana yake kwamba ulikuwa kwenye eneo ambayo nyama.
Hamna, nilitulia tu, nilikuwa na poteza poteza kitambi ambacho nilikipata kwenye penzi. Yeah.
Ila sio muda mrefu sana tangu tuko separated.
Miezi kama miwili. Yeah.
Yeah.
Na hiyo miezi miwili ambayo mliachana, pengine umeshaenda kucheki afya, umepima mara ngapi?
Mimi napima mzee, mimi hiyo ni maisha yangu ya kila siku. Sasa mimi huwa napima, huwaga nachangia changia damu, nilikuwa na hiyo tabia. Kwa hiyo hiyo tabia ilinizoeshaga mimi kupima pima mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Nimeacha kuchangia damu miaka michache iliyopita. Kwa hiyo huwa napima, napima. Na sio kwamba napima eti kwamba vipi nimeshapata ama imekuwaje, hapana. Mimi napima kwa faida yangu mwenyewe.
Yeah.
Sawa, yeah. Mimi sipimi kwa hofu, hapana.
Yeah.
Mimi napima kwa faida yangu mwenyewe.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nimepima.
Sheria akiwa tayari mrudiane, uko tayari pengine
Hapana kaka.
haupo tayari kurudiana naye?
Yeah. Mimi naamini kila mtu anakuja kwenye maisha yetu kwa sababu. Yeah. Kila mtu anapita kwenye maisha yako kwa sababu. Kuna mwingine anaweza akawa alipita ili msaidiane vitu fulani fulani, muongezeane vitu fulani fulani, msogezane mahali ama mpatane experience fulani, mfundishane baadhi ya vitu.
Yeah.
Then muda wake ukipita ama ile purpose yake ya kupita kwenye maisha yako ikishapita, you let them go, unawaacha wanaenda mzee.
Yeah.
Yeah, hata na mimi naamini kuna watu wengi sana wame come across maisha yangu ama nime come across maisha yao. Alafu mwisho wa siku sasa hivi sio marafiki zetu tena ama sio marafiki zangu tena.
Yeah.
Sawa. Sababu kila mtu anapita ili akupe experience fulani, inaweza ikawa nzuri na ubaya ndani yake ama ikawa mbaya na uzuri ndani yake.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sidhani hata kama na yeye huko anatamani hicho kitu. Sijui lakini ila.
Kukoseana kwenye mahusiano kupo ni kawaida tu. Yaani mtu haraka haraka anaweza akajiuliza kwa nini kwamba hauwezi kurudi kwenye hayo mahusiano, na pengine mwenzako akajua kwamba labda kuna sehemu mlikoseana, mliteleza, na akaamua yeye kwamba murudiane na anahitaji hivyo. Mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini wewe hutamani tena kumrudia?
Kila mtu amesha solve purpose yake, yani kila mtu amemaliza mwendo wake kwa namna moja au nyingine. Yeah. Mimi sijawahi kukutana na mtu kwenye maisha yangu asijifunze kitu kutoka kwangu kaka. Yaani mimi ukikaa na mimi karibu utajifunza chochote kile ambacho utaambulia. Na mimi nitajifunza kwako. Sawa. Kwa hiyo kuna wakati tu ukifika, kuna vitu havilazimishiki kaka. Yaani, kuna vitu havilazimishiki.
Kwa maana hiyo unakubaliana kwamba safari imeisha na imeisha.
Safari imeisha bana. Siwezi kusema sana ila safari imeisha.
Yeah. Maisha
Kwa sababu mpaka nimekubali hivi, simu zilikuwa nyingi mzee, simu zilikuwa nyingi kiasi kwamba sasa na mimi sasa nashindwa kuishi maisha yangu sawa. Simu zilikuwa nyingi, yuko wapi? Sijui hamuonekani pamoja na nini na nini. Sasa ile inasumbua kaka. Hata na mimi kesho na kesho kutwa huko nimetamani hata sasa na mimi kumove on, labda kuwa na mtu inakuwa ngumu.
inakuwa shida.
Kwa sababu wewe umekaa umeona mimi mpaka nakuja kuongea hivi kwa sababu ya hizo simu na mambo mengi, umeona.
Yeah.
Utakaa kimya kumbe umejiweka kwenye kakifungo mzee, unafahamika kwamba ni mwanaume wa mtu huko.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na vitu kadri vinavyozidi kuendelea hivi watu wanakuwa wanasema ni utani, wanaongea uongo. Si kwa sababu nimetoa project juzi hapa ni kiki mzee. Sio kila vitu ambavyo vinakuwaga vinawekwaga kwenye jamii ni kiki, hapana.
Yeah.
Umeona? Si wakati tumetokaga vile public kuhusiana mahusiano yetu. Tulitoka kwa upendo, kwa nia positive sana. Positive sana ili kufundisha jamii na vitu vya namna hiyo. Kuaminisha watu kwamba hivi vitu vinawezekana na kweli vinawezekana. Sawa, vinawezekana. Yaani mimi kwa sababu sipo kwenye mahusiano tena na ambaye nilikuwa naye, haimaanishi kwamba kile kitu kilichokuwa kinaendelea hakiwezekani. Kinawezekana kabisa. Jamii ielewe kabisa kile kitu kinawezekana. Na nia na dhumuni ya sisi kutokaga vile ni kuambukiza tu jamii kitu positive. Sawa? Kuambukiza jamii kitu positive. Vitu potofu na nini. Yeah, lakini mambo yakawa mengi. Yeah, inaonekana kama kutoka kwetu public sasa ndo mambo yakawa mengi zaidi.
Yes. Yeah, mengi zaidi.
Lakini yeah.
Hilo limepita. Ikitokea na nafasi au haja ya mwanamke mwingine ambaye anaishi na maambukizi kuhitaji kuwa kwenye mahusiano na Elton, utakuwa tayari?
Ai, Mungu.
Umefurahi sana mzee wangu.
Unajua juzi nimeona hiyo comment ya namna hiyo. Yaani kaka iko hivi. Kaka, upendo unapatikanaga popote pale. Umeona? Ya, kwa sababu mimi kipindi ambacho nimependana na ambaye nilikuwa naye, wala sikuwa nafahamu kama kuna mambo ya HIV na nini. Umeona? Kwa hiyo upendo popote unaweza kukuta hata asiniambie huyu ambaye atakuja labda hizo miaka zijazo ama hizo siku zijazo, lakini akawa positive. Si unaelewa vizuri? Yeah. Mimi napendana na mtu yoyote kaka. Mimi moyo wangu ukogo tu hivyo. Yeah, mimi napendana na mtu yoyote mzee, lakini sasa ili mradi tu tuwe wote tuko wazi, yani kwamba ile mimi niko positive bwana, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mambo yanyooke hivi, sio mambo ya kufichana fichana, kufichana fichana sio kitu sawa.
Yeah. Lakini akitokea mwanamke ambaye ana maambukizi haitakuwa shida kwako ukiwa umemuelewa.
Issue ni upendo. Kama tumependana mzee, safi, tunaishi, hamna shida ya. Muhimu upendo, upendo ndo ndio nguzo hapo kaka. Yeah.
Yeah, kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Kuna vitu kuna msemo mmoja wanasemaga things we do for love. Yeah, vitu tunavyofanyaga kwa msukumo wa upendo. Yeah.
Kuna kitu uliandika ukasema kwamba vita ya suti imekushinda. Yaani kashindwa kuelewa tafsiri halisi ya lile neno kwamba kulikuwa na kugombania penzi, yani labda ulihisi umesalitiwa, sheria amekuchiti labda na nini. Yani vita ya suti ulikuwa ukimaanisha nini?
No, okay. Mi hizo mambo za kuchiti sijawahi kuzi experience kabisa mzee. Yeah, sijawahi ku experience kuchitiwa. Sijajua huko zamani lakini hapakuwa na vitu vya kuchitiana, si na nini, sawa. Yeah. Alafu mimi katika watu ambao nimekutanaga nao wako poa sana, Cheri yuko poa sana yani. Sawa. Katika wanawake ambao wako poa sana, wana moyo poa sana, yule bibi ana moyo poa sana. Sawa, ana moyo poa sana na moyo wa upendo sana. Lakini kuna vitu tu inabidi kila mtu ajue namna gani ya kuviface. Sawa. Ya, kila mtu ana maono yake, kila mtu ana malengo yake. Ya, kwa hiyo inawezekana ya maono yangu mimi yalikuwa kwa namna moja yalikuwa yanaweza yakachelewesha maono yake. Sawa. Ya, kwa hiyo vita ya suti kaka, sijui niiwekeje hapa. Vita ni kubwa, kwa hiyo ya wenyewe wanasema mwenye kisu kikali ndo anakula nyama, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wakubwa watakuwa wanaelewa basi.
Maana kama una tafsiri fulani ya haraka haraka ni kwamba mzee wangu ulinyang'anywa lile penzi siri. Mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Maana kuna kisu ambacho kilikuwa kimekolea makali kikaweza kuipata nyama.
We kaka, elewa tu vita ya suti mimi ilinishinda. Wewe si unaniona mimi tu niko tu hapa. Ya, niko simple kama hivi. Ya.
Kwa kilichotokea stori yenu ya mahusiano kuanzia mmeanza na jinsi ambavyo mme break up na nini, nikikwambia kwa ufupi sana, umuelezee mwanamke ni mtu aina gani kutokana na kile ulichokipitia kwenye mahusiano ambayo yamepita.
Hamna, nimesema mbona hapa mwanzo, mwanamke poa sana, mwanamke poa sana, yuko smart, ana akili, anajituma, ni mwanamke poa sana.
Yaani wanawake sasa wote kwa ujumla, ni tafsiri hala kwenye hayo maisha ya kimahusiano.
Wote kwa ujumla. Wanawake ya wanawake ni sio wote sasa, ila wanawake ni watu ambao wana muda wowote anaweza akaamua ya, ama akabadilisha mwelekeo ya. Kwa hiyo inabidi tubaki pale pale kwenye maandiko yale ya tuishi nao kwa akili. Basi.
Yaani tafsiri ya haraka ambayo umebeba kwenye kilicho kutokea ni kwamba tuishi nao kwa akili.
Tuishi nao tu kwa akili.
Moja kati ya video ambayo ilikuwepo TikTok nadhani nilikutana nayo ukiwa na huyo mwanamke wako ambaye mlikuwa kwenye mahusiano. Kuna kitu mlikuwa mnazungumzia, lakini ukasema kwamba mimi naitwa Elton, wengi wanapenda kuniita Baba Gandhi, na mwanamke wangu anaitwa Sheri, wanapenda kumuita Mama Gandhi. Mtoto wenu ana umri gani sasa?
Okay, alafu kitu ambacho watu wengi sana pengine walikuwa hawajui ama walielewa tofauti. Hatukuwahi kuzaa. Tulikuwa tuna mpango wa kuzaa, hatukuwahi kuzaa.
Sawa. Tulikuwa tuna mpango wa kuzaa hivyo, lakini hatukuwahi kuzaa. Kwa hiyo majina ambayo tulikuwa tunaitana na kila kitu, mimi siwezi nikakukuta wewe una siwezi nikawa na mwanamke nimemkuta na mtoto alafu yule mtoto akawa sijui anachukuliwa kwa namna tofauti na mimi, hapana. Mimi watoto wa mwanamke wangu ni watoto wangu, si ndio? Ya, kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni majina ya watoto ambao waliwahi kuwepo. Sawa, kabla na baada ya mimi, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto. Sawa, yeah. Kwa hiyo hapa hamna mtoto, sio kusema tulizaa na umri gani na nini, hapana. Watoto ambao walikuweko tuliwakutanisha katikati, huyu alikuwa na mtoto, huyu alikuwa na watoto, tukakutanisha katikati tukaishi.
Na Gandhi alikuwa ni mtoto.
Huyo Gandhi hilo jina tu tulipenda kuliita, lakini ana jina lake ambalo sitaweza kulisema kwa sababu sio sahihi. Ndio maana hata mwanzo hatukuwa tunalisema. Ila lilikuwa ni jina ambalo tunapenda kulitumia.
Yeah.
Yeah.
Umesema hapo kama mtu atahitaji kwamba muende mkapime, huwezi kumkubalia kila mtu, lakini utafika muda utafanya hivyo na pengine watu waweze kukuamini zaidi kwa kile ambacho pengine wanahisi. Zipo stori kwamba mtu akiwa anatumia dawa kwa muda mrefu za maambukizi, hata akipima anakuwa haonyeshi kwamba yuko na maambukizi. Ushawahi ku experience hiki kitu?
Hapana, hapana kaka, huo ni uongo. Mtu akiwa positive ni positive tu. Labda kama ametumia vinani vya uswahilini. Sababu kuna vipimo kweli, mtu ambaye anatumia dawa vizuri akawa undetected, akawa virusi vyake vimelala kabisa havionekani, sawa, ama havifunction. Kuna vipimo kweli anaweza akaonekana yuko negative, sawa. Kuna vipimo, mbona tunawaona watu wengi sana huko wakipima wanaonekana wako negative. Lakini ukienda kutumia kipimo cha hospitali kabisa kile, sawa, sababu kuna viwango, si kama magari kaka, kuna magari, kuna usafiri hapa, kuna magari.